Habari za asubuhi. Nafikiri ningekuwa vizuri nijitambulishe ili tukiendelea kule mbele. Mimi ni Wilson Mwango, mimi ndiye board chair katika Omari Project na nashukuru kuwa pamoja nanyi leo hapa. So tunataka kuanza huu mkutano wetu, na mkutano wetu sidhani kama utakuwa na mambo mengi. Tumekuja tu kukumbatia wazo la mheshimiwa wetu gavana, kwa sababu aliweza kusimama kidete kama kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi na kusimama ili kupinga swala hili la mihadarati ambalo limekuwa donda sugu kwetu hapa Kilifi kwa ajili ya watoto wetu. Na kama viongozi hapa mashinani tuna haki ya kusimama na kumpa mkono gavana wetu ama kiongozi wetu kwamba jambo lile alilolitangaza kupiga marufuku ni jambo ambalo sisi tunasimama kama viongozi wa hapa mashinani ambao tunaona moja kwa moja wale waathirika, tuje tusimame na tuseme ya kwamba wazo lile lilikuwa wazo zuri, ametusaidia mahali. Kwa hivyo sisi nasi leo hii ni lazima tukae kama viongozi na tuangalie baada ya mazungumzo haya, baada ya kuongelewa hivi, sisi nasi tufanyeje? Kwa hivyo leo ni lazima tuangalie way forward kama viongozi towards yale maneno ambayo kiongozi wetu ameweza kuongea kama gavana wetu. Kwa hivyo nataka tu hilo uliweke kwa akili kwamba mkutano wetu utaenda ukiangazia vitu kama hivyo. Na saa hii nataka tu niweze kumpatia nafasi mzee wangu hapa aweze kutufungulia kwa maombi huu mkutano, maanake hatujaanza bado. Nafikiri mlikuwa mnaniona ni kama nimepamba moto, lakini hatujaanza bado. Kwa hivyo mzee, tufungulie kwa maombi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kikao hiki chetu ambacho tumekaa leo. Lengo ni kumuunga mkono mheshimiwa wetu, gavana wetu Gideon Mung'aro kwa hatua aliyoichukua kuweza kupinga yale manyasi yanayowatesa na kuwahangaisha watoto wetu. Tuko na wewe mheshimiwa Bwana Mung'aro. Mwenyezi Mungu twakuomba ukibariki kikao hiki. Mwenyezi Mungu twakuomba ukitilie nguvu kiweze kuendelea. Baada ya kikao hiki tutakayoongea, basi Mwenyezi Mungu uyatie katika nyoyo za watu, uyatie katika fikra za watu, tuweze kuwa kitu kimoja katika kuwa na msimamo wa kupinga yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Mwenyezi Mungu twakuomba utuwafikie. Twaomba yote haya kupitia kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Amin.
Sasa kwa sababu tumesema kwamba mkutano wetu umekuja kuangalia way forward. Way forward ni kama njia mbadala, si ndio? So tumekuja angalia njia mbadala baada ya mazungumzo ambayo yaliweza kuongewa na kiongozi wetu gavana Kilifi County, kwa sababu ni kweli tulikuwa tuko katika taabani sana kama watu wa Kilifi. Watoto wetu wameacha mashule, watoto wetu wakiwa mashuleni, kisha hao ni magenge wa kijambazi, wamesababisha mambo mengi, lakini yote imefuatiliwa ikaonekana kwamba uraibu umewafanya watoto wetu wameingia katika masuala ambayo hayawastahili kwa wakati. Kwa hivyo ni vizuri tusimame kama viongozi na tuweze kukemea kitendo kile ambacho kinaendelea, na kufikia saa hii tusimame kidete na tuseme ya kwamba kama viongozi na hasa project ya Omari, tusimame na tuseme ya kwamba sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Mung'aro, kwamba mihadarati imeumiza vijana wetu wengi na mihadarati imetatiza ama imechangia shida nyingi sana Kilifi County, Malindi, Watamu, Kilifi, imechangia shida, na tunaona Mungu ametoa njia ya kwamba mihadarati ifungiwe nje isiingie mahali hapa. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni step ya kwanza ya sisi kumwelekeza kijana ambaye angekuwa wa faida kesho Akafika mahali. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kikao hiki kitazaa matunda mema na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo nataka tu niweze kumpatia nafasi director wetu, baba yetu aweze kuongea, atupatie mwelekeo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneno ambayo amesema chairman wetu hayafai kurejelewa tena, kwa sababu ametoa shukrani ya dhati kwa mheshimiwa gavana wetu Bwana Mung'aro, Gideon Mung'aro. Sisi maana ya kikao hiki hapa ni kwamba ni lazima tutofautishe na tueleze Bwana Mung'aro alikuwa yuwafanya nini na sisi twatakikana kufanya nini. Mung'aro alikuwa yuwastopisha muguka usiingie, na hiyo ni supply reduction. Supply reduction ni kama ambavyo imekatazwa heroin, imekatazwa kila kitu, na tutajaribu na hili nalo pia la muguka ikatazwe. Lakini apart from that, akimaliza hilo, Mung'aro ni lazima apate support ya community ya Kilifi County nzima, isimame isupport hiyo move, ndio itakuwa hili jambo alilolifanya litakuwa successful. Otherwise akikosa support hiyo ya community, then hili jambo basi litakuwa la backfire zaidi kushinda kuleta nini natija. Nafikiri naeleweka mpaka hapo. So katika kikao hiki, nia na madhumuni ni kwamba kila mtu atapata kusema katika challenges ambazo ziko na zatuhusu sisi zaidi, not Mung'aro, ili akiwa gavana wetu amefaulu ama hakufaulu, lakini iwe neno lake alilolianza ni kufaulu tayari, kwa sababu sisi hisia zishainuka, zimelenga kufaulu. Kwa wakati hunu nampatia Maureen nafasi atuelezee mteja ni nani. Shukran.
Asante Bwana Director. Mimi kama mshauri ambao nashughulika na vijana ambao wanaotumia mihadarati. Na mihadarati nikiongea inahusu mpaka muguka ni moja ya mihadarati. Mwaka jana kuna survey ilifanywa na NACADA ambao walishare na Council of Governors, ambao ilikuwa inasema kwamba asilimia 16.9 ni vijana wa shule ambao wanaotumia mihadarati. Na katika hayo mihadarati moja wao ilikuwa ni muguka. Na tumeona kwamba hata hao ambao watoto wa shule ambao wanaotumia mihadarati ambao moja wao ni hiyo muguka, wengi tumeona kwamba wamekuwa wakihusika sana na crime. Uraibu na crime ni vitu zinaendana. Na masuala ya kupigana na mambo ya muguka haikuanza leo. Nakumbuka kama miaka 3 iliyopita kuna huyo director wa Kilifi Moms na wa timu yake waliweza kupambana na ama kupigana ama kupinga mambo na mihadarati nini mambo na muguka Kilifi County, lakini haikupata ile nguvu kwa sababu hakuna viongozi wengine ambao walijitokeza wakaweza kumsupport. Lakini kwa sababu gavana wetu alikuja na kaongea, sauti kasikika. Na tunaomba vile ameongea hivyo kwamba hata sisi ambao tuko mashinani ambao tunashughulikia masuala kama hayo tumuunge mkono, tuone vile tunaweza kusaidia. Kuhusu mambo na uraibu. Uraibu ni kitu chochote kile ambayo inafanya mtu kuwa na ulazimu. Ikiwa uko na ulazimu wa kufanya kitu na ni lazima uifanye kwa njia vyovyote vile, hiyo tayari inakuwa ni uraibu. Na kwa muguka imekuwa, tumeona hata vijana wengi wamekuwa na muda mrefu sana kutafuta ama kukaa na kuitafuna, na kuwa na ule ulazimu kuwa ni lazima waipate ama waitumie, kumaanisha tayari ni uraibu. Na huo uraibu kwanza inaanza tu polepole kidogo kidogo kama kujaribu, lakini inafika wakati kwamba sasa hawawezi kufanya Bila kutumia uraibu. Imewanyima ile nafasi hata kusoma, imewanyima hata ile nafasi ya kujishughulishia wao wenyewe. Ina madhara yake mbali na kuwanyima ama kuwapatia ile starehe yake, uraibu pia imekuwa na tatizo la kiakili. Inafanya hata watu wasiweze kufikiria vile mtu anafaa kufikiria kwa kawaida. Na si vijana peke yake ambao wameathirika na mambo na mogoka. Tukiangalia Kilifi County na haswa Malindi yetu, utumiaji wa mogoka imekuwa ni kama lifestyle kwa kila jamii, ni kama kila jamii. Utapata baba, mama, watoto, vijana, wote. Imekuwa ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba jamii karibu nyumba yote wanatumia uraibu, ambao ni jambo kama hatutaweza kulizungumzia ama kuliangazia kiundani na kiuzito, itakuwa ni tatizo mbali na hiyo tatizo tayari ambayo imesababisha jamii ya Malindi na Kilifi yote. Uraibu wa mogoka inapatikana kwa urahisi. Shilingi 10, shilingi 20, hata 50 unaweza kupimiwa. Kumaanisha ni kitu mtu yoyote anaweza kuipata, na athari zake ni zaidi ya hata utumiaji wa mihadarati mingine. Unaona? Kwa hivyo ile hiyo marufuku ambayo imepigwa kutumia uraibu wa mogoka, mogoka bado watumika. Kufikia sasa bado mogoka watumika. Lakini si kile kiwango ambayo ilikuwa inatumika wakati kabla haijapigiwa marufuku. Na swali sasa ni kuwa, na nauliza gavana wetu Mung'aro na timu yake na serikali yake, ni sawa marufuku imepigwa ambao tunasherehekea na ni jambo mzuri, lakini swali ni kuwa wakati wajua huku kukatizwa kwa utumiaji wa mogoka imekuja mara moja, na tunaelewa kwamba mambo ikikuja na mihadarati kuna ile kutoka ile systematically polepole ndio mwili pia inazoea kwamba sasa kuna kitu polepole inatoka kwa mwili. Lakini sasa hii ukumbuke sasa imekuja ni mara moja, hakuna kuingia, mwili bado inahitaji. Tunawasaidia vipi wale ambao walikuwa wanatumia mogoka na imekatizwa? Wako wapi? Bila shaka saa hii kuna substitute ambao iko, sababu kama mwili bado itakuwa inahitaji cravings, cravings bado ziko, withdrawals bado ziko, na mteja siku zote ama mraibu siku zote tunaelewa kwamba ni lazima apone. Atapona na nini kama hatuna usaidizi mwingine mbadala ya vile tumestopisha hiyo mogoka? Kwa hivyo ni swali ambao pia linahitaji kutiliwa maanani, sababu tukistopisha mogoka ni uraibu, ndio maana tunaistopisha, lakini ile substitute nyingine bado tuko pale pale kwa uraibu. Kwa hivyo hata tukistopisha, lakini bado tuangalie yule mraibu ambaye alikuwa anatumia mogoka yuko katika hali gani saa hii, na tuko na mikakati gani ya kumsaidia yule mtu arudi katika ile hali yake ya sawa, mbali na kurudi tena kusubstitute ama kwenda kutumia aina nyingine ya uraibu. Asante sana kwa hilo swali. Naona ni swali mzuri hilo. 16.9% ambao ni vijana ambao wako shule na wengi hata wamedrop shule. Naona hiyo ndo sababu moja kuu ya hao magavana wetu sasa kuingilia na kupambana na hali kama hiyo. Si Kilifi peke yake, tumeona Mombasa, ilianza Mombasa, tumeona Taita pia wameunga mkono, tumeona hata sehemu za Central pia wanapambana na mambo na ulevi kule. Unaona, yote kupambana na hali kama hiyo. Kwa hivyo ndio maana hii survey waliweza NACADA waliweza kushare na Council of Governors, warudi mashinani kule kwao waone ni vipi wanaweza kupambana na hali kama hizi, kupunguza hiyo idadi ya namba na pia kuzuia wale ambao washaingia tutawasaidia vipi na wale ambao hawajaingia. So hapo tuko na prevention, tuko na treatment, tuko na harm reduction na kuna na hiyo supply reduction pia.